Ni aje unakaosa hivyo kwa pesa utasa hapo msee.
Hii inaitwanga kuhustle, brother.
Unafilaje kuwa na huu bro mbigi mwenye hujaiona? Mwenyewe sasa mimi nimechanganyikiwa hadi sijui. We Govi, we cheki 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 anakaaje?
Unacheki reflection yako kwa kioo, hiyo ndo naiona sahi.
Reflection yangu. Ule cheki cheki, tulia. Naona nikaa tunaweza onekana hapa. Na nani nani kwani na tujue hivi.
Maridadi kabisa. Sijui nianze wapi hapa karibu katika kaka yani ni 9:31. Najua tuna dakika nzuri kabisa ya kuongea na mtu mbaya. Okay, sijui ni mbaya ama ni mbaya Tyler.
Yeah.
Unaonekana sana kwenye hizo filamu kama yani hujui chochote unakuwa namba mwisho kwenye mtihani. Shuleni ulikuwa mtu wa aina hiyo?
Wapi? Mimi nakwambia manze chuo. Primo tangu like class 5 mpaka nimalize class 8. Ai, wembe.
Ulikuwa wembe?
Number 1, number 2 ndio zangu.
Wende unawakata.
Mimi ndo wakata wembe bana.
Usipime mwanaume, eh? Lakini umebadilisha shule. Kuna wakati umekuwa Nairobi school, umetoka kwa kwenda Thika, I think Chania.
Okay. Yeah.
Ilikuwa namna gani? Kama ulikuwa unaleta fujo sana shuleni?
I think mimi si fujo.
Aha.
My high school life ilikuwa so affected.
Okay.
Yeah, because ni lose both my parents when I was in high school.
Ah, pole.
So hiyo shifting ya mashule just had to be life. Mimi nasemaga ili nilikuwa najifind maybe napata issue kwa shule nashindwa kuiresolve na feel change ndio kitu itani help, so natoka naenda place ingine. Yeah, na strategize alafu narudi stronger. Yeah.
Lakini ilikuwa plan poa kama wanakutoa Nairobi school wanakupeleka Chania, wakati unakaa na ndugu yako muenze kupeana strength, yani kaza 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 ndugu kaza, sio?
Yeah, man. Ndio hiyo, ndio hiyo. Yeah. Manze, eh.
Pole, lakini umejikaza katika umri mdogo sana, umekuwa maarufu, umekuwa celeb ukiwa mdogo sana. Ulikuwa darasa gani?
Okay. Uceleb naweza sema ilikuja na Machachari. Because before Machachari nilikuwa Makutano Junction. But sasa nilikuwa mdogo, nilikuwa like 6 around 6 years and 8 years hapo. But like Machachari ilikam when I was 10 years. So mi ni msee nimezaliwa 2000. So mi huambia watu hesabu ya miaka yangu ni rahisi. 2010 miaka 10.
Aha.
Yeah, so when I was 10 hapo ndio celeb ilikuja. Na mi naweza sema it has been a nice journey.
Hata first grader.
Well, but the first grader actually kitu haikunipatia ni haikunipatia hiyo nitasema nini? Haikunipatia exposure.
Aha.
Yeah, because I feel like hiyo movie hawakuipremiere sana Africa. Ilionekana majuu. So unaona majuu wase wanakutambua kale ka actor kadogo ka Africa, but like haikunipatia impact vile.
Aha.
But like from shooting to like venye unatreatiwa kama actor. Hey, first grader was the thing.
Like kali sana na ilikuwa maarufu sana duniani because ilikuwa inapusha agenda fulani maridadi kabisa.
Eh, ilikuwa maarufu. Yeah.
But unajua kama ni series, kama ukiwa na hizi drama series unaonekana sana.
Yeah. Unaonekana daily, yeah.
Sasa hiyo ndio difference.
Yeah, I think producer wangu Naomi Kamau wa Machachari aliniambiaga kitu fulani, TV nakupatiaga key. The fact that uko like weekly unaonekana kwa TV, it gives you a key. So like as opposed to film, TV iko na power ingine watu hawajuagi sana.
Yaani watu katika sitting rooms zao wamekaa wanakufuatilia, watu katika biashara zao.
Yeah.
Wasa wanasema wacha ni wahi home ndio ni watch fulani.
Haki. Ndio naona Baha. Yeah.
Alafu a favorite character.
But let me waambie like Baha imekuwa a household name.
Oh.
Juu zile mavitu kwa nilikuwa nafanya nikiwa mtoto na nini na mi hufurahi sana. Aki.
Wewe ukishikana kama na Govi hivi, alafu unaonekana mzee namba mwisho kwa shule.
Yeah.
Anyway.
Kwanza Govi. Ah, Govi tumefanya mambo na yeye. Ah, like acting yetu.
Lakini lazima hiyo vituko pia iko nje ya TV bana.
Ah, but of course. But of course.
Ehe, gone.
I think bond tuko nayo, mi husema hivi kwa my interviews, like bond niko nayo na Govi ni yeye ni second bro wangu. So he was my TV brother for 10 years. Lakini manze ananijua juu unaona tulikuwa tuna spend more time na yeye hata kuliko my bro. My bro ako shule, mi nakuja tuna act na Govi, weekends tuko na yeye. So I had another brother away from mine.
Good one.
Yeah.
Na ikakuwa maridadi sana.
Na ikakuwa tu maridadi mbaya.
Alafu nikihesabu hiyo 2000 mpaka leo, kama basi una umri wa miaka 18, 19 hapo.
Yeah, niko na 19.
Lakini una pesa zako mingi tu katika huo umri.
Mbona pesa ndio zinashtua watu?
Ah, mashallah, so yani ndio Yaani ndio sasa unajua watu kama bado yuko university, anangoja akimaliza akiwa 24 apate job. Bado wanahangaika wase wengi sana. Lakini wewe breakthrough yako at 6 unaonekana kwenye runinga, unaonekana everywhere. Ulikuwa una manage aje basi shule na hizi shoots? Ilikuwa shuleni kama wanakukazia ama ilikuwaje?
By the way, shule walikuwa so like open to letting me go and act and stuff. So I feel like kila kitu ili work out as planned kwa sababu hii talanta nilipewa nayo, God ndio alinipea hii talanta. So God anajua hii talanta nilikuja nitakam kuitumia like nikiwa young. So alikuwa anajua tu manze ataniweka shule fulani yenye principal atakuwa lenient, niende kufanya mambo yangu weekend. Na kila kitu ilikuwa as easy as, yeah, as easy as it was.
Mpaka ukafunga ndoa, wewe umefunga ndoa juzi kwenye mitandao bana.
Mpaka ni Oh, come on, come on. Hii ni ring tu, hii ni ring, ni ring.
Hiyo kama hela ngapi hivi?
Ah, hii actually hata sikununua. I played pool against my colleague Machachari.
Ha.
Wanjiko Mboro, tulicheza pool table na nika win hii ring.
Kumbe wewe gambler kweli.
Hapana, hapana. Mi hupenda sana kucheza pool, so it was actually fun.
Haiwezekani. Oh, fun.
Yeah.
Na kushinda unanifanya hivi. Furaha tu.
Ni furaha tu.
Napiga piga kelele tu hivi. Mbona napenda tucheze siku moja, sio?
Hmm?
Tupange tucheze siku moja nione kama utawahi.
Yeah, tuchallengeana pale online. Actually mi hufanya ma challenges pale online. Utawezana kweli?
Mimi na wewe.
Na ujue nikikuaibisha haki, Tyler Gang yote imeona. Karibu millions of people in Kenya wameona nimekuaibisha.
Wow. Let's go there, let's go there. Tyler Gang, eh?
Yeah.
Online nikijaribu kuangalia interaction yako iko juu sana. Alafu mpaka una hiyo team.
Ah, okay.
Wasee ukiweka kitu wanakuja wanashambulia sana. Msee akikwambia sijui inakaa oh, maheta.
Maheta manze.
Wakikuja hapo, alafu panakuja gang. Wanawasha moto hapo, wewe unaangalia tu.
Gang gang.
Over 200 nini thousand interaction yako every day.
Yeah.
Una hisi vipi? Na inaonekana hii revolution ya mtandao umeiembrace vizuri kabisa.
Yeah, I think mi venye tu nimekuambia ni lose my parents when I was in high school. So najuaga sina wase wa kuongea nao most of the time. So mi nasemaga hiyo online community nimebuild my Tyler Gang, which is wase mi kuwa real now. Like mi talk now, like tunabonga vitu other than just acting and stuff. Kama juzi nilifanya video kuhusu depression on my YouTube channel. Na ni msee tu alikuwa ameniambia, msee umekuwa depressed. Yeah, na nimekuwa depressed severally. So nikaona acha nifanye video. So hiyo Tyler Gang yangu inakuwa sana kwa real now mbaya.
Uwabambe sana. Wewe ulikuwa na depression kwa sababu gani?
Hivyo tu life. As in uko depressed because ya life losses, una find maybe vitu ndogo ndogo hazingiani kwa life.
Au kwa sababu ya family, yeah.
But nika depression tu kana kam na kanaenda.
Kanaenda. Unajipa nguvu kila siku.
Najipa nguvu, yeah.
Okay, nachukua maswali pia kutoka kwa mafans. Nataka tuambie what is up to, nini anafanya kwenye mtandao mzuri sana, mfuatilie mpaka na hiyo badge. Huyu moto Tyler.
Tyler.
Mbaya, not mbaya. It's mbaya.
Ule baddest.
Baddest.
Yeah.
Okay. Nachukua namba 07, nakupa namba 0739110544. Kama mmoja hapa anaitwaje jina lake? Nafikiri aliandika hapa awali kabisa, anaitwa Dama. Anasema say hi to Bahati. Hebu muulize kama ako na girlfriend.
Okay, sasa sina girlfriend at the moment. Yeah.
Okay. Kwa hivyo ulivyo?
Hivyo tu.
Uko msafi?
Mimi ni wasafi tu. Nimerelax, kaboy child tu.
Okay. Bahati ni kijana mzuri sana. I see talent pays. Pass my regards to all Machachari group. Ambia Stella mimi nampenda. Hala.
Manze, bless up, na ujumbe itafika.
Okay.
Yeah.
Sasa Wakenya wana tabia. Unajua wewe ni presenter? Wewe ni presenter sio?
Yes, I am.
Soon kuja alafu ukuwe guest presenter hapa, si ndio? Kwenye kamera hebu waambie hizi tabia tu.
Niteni, niteni.
Just tell them.
Yes, tukuje tuharibu hapa siku moja.
Hizi tabia za Wakenya ni gani?
Yeah.
Hapa ka sneak peek.
Ka sneak peek. Okay, umenipata off guard. Aya. Typically Kenyan, niko na ka video kana kuwaga Typically Kenyan pale YouTube. So tabia manze za Wakenya. Hii kwanza wase kukua late. Una find manze msee anakuambia, "Cheki cheki." Aya, okay. So mna agree na mtu, mnataka mpatane Nakuru kitu saa 8 hivi. So we msee anakuhala ama kitu kaa 10 ish hivi. Anakuuliza, "Daddy, ushachomoka?"
Haya, wewe huyo manze sahii uko Ronga. Kwanza sahii ndio unatoka unamwambia, ah, usikii sahii bana ndio nimeshika koja kwanza nadai kupanda mati ya Nax nikaa hivi.
Eh. Eh. Eh, eh, hata hujatoka keja.
Hata hujatoka.
Eh.
Like ile uongo inakuwa kwa Kenya.
Unafika lakini inakuwa ni kawaida. Bana, niambie ukweli, unajua umeniangusha sana.
Inakuwa tu
Niambie, uko wapi? Eh, nataka tupange.
mi I think kwa Kenya tuko tu na kashida kanahitaji tu kuangaliwa sana.
Eh. Lakini nafurahisha kama una capitalize na kutuambia hapa alafu una make macheda mzee. Hebu tuangalie pia baadhi ya vitu ambavyo wanafanya kwenye mtandao maridadi sana.
Tumerauka na kamewaka mbaya sana. Hapo sawa man. Okay, so like vile unacheki nimekupigilia jumper ya lifeguard. So inamaanisha leo tunakam tubonge real shit hapa. Wanpata? So hii show manze nakuletea inaitwa The Gist Show. Na initial zake zina stand for Get Your Shit Together man. Na mimi nataka tu manze ukae hapo manze utulie na uache tu nikupeleke na rieng. Tafadhali. Ya dano. Hehe, woza woza. Ni JS Tumus Nguos. Nimejaa kuspana ha, kumasis tukis jamus. Liatus, unazawes kungabus, makazimi. Najua mazee mnashindwa ni aje, so nataka kuambia hiyo inaitwa reversed Sheng language. Hola, Wagwan Tyler Gang, is how? Uko chonjo? Uko freshi? Hapo sawa. Wazaya. Aka. Eh? Mko freshi? Mko chonjo? Mko in the area. Mazee jo, uko tuned in kwa KMTV, yani Kamau Mbaya Television Station. Hapo sawa. So maze unajua uko tuned in kwa episode number mbekse, yani episode number 2. Yeah, utajua hujui. Hapo sawa. So maze jo, mimi nadai tu utulie venye uko, piga kasip kasoda, tulia, relax. Kamale got you covered. Na mazee, jibambe na show, au sio? Keep it locked. Yeah man.
Yeah. Hii ndio vitu unafanya.
Manze.
Wakutafute kwenye mtandao, talk to them.
Aha.
Waambie watafute watazipata wapi.
Oya oya, so manze Tyler Gang ni aje? Najua manze mnaonaga content yangu pale, big up. So ukidai kunipata una cheki tu pale YouTube, unaingia una search KMTV Kamau Mbaya. Na ukidai pia kunicheki pale Instagram unapata kwa Tyler Mbaya. Tyler_Mbaya, sorry. So ukinipata hapo manze na kurusha pale YouTube unaserereka mbaya.
Okay. Umeserereka.
Unaserereka.
Bawe ni mwongo sana wewe. Purity, wewe ni mwongo sana wewe.
Kwa nini?
Wewe uko na demu wewe. Okay, ni watu sasa sio?
Imagine by the missus wa chocha. Tyler Gang si mnajua. Angekuwa mngekuwa mnamcheki pale IG. Hivyo tu.
Matujua tu ni ule mbaya. Who is your celebrity crush?
Wow. Locally or internationally? Niko na both.
Haya, okay, anza locally, enda majuu.
Haya. Okay, locally, okay, hata locally wangu si ati ni Kenya.
Okay. All right.
Okay, poleni sana, poleni sana wa Kenya. Lakini masista wetu hapo TZ jo, Vanessa Mdee.
Vanessa Mdee.
Yeye ndio crush yangu wa local. Lakini mambo international kuna dem anaitwa Cassie.
Aha, okay, see.
Yeah.
Maridadi. Yente tetemente. Wacha nichukue tu maswali ya mafans, ndio?
Okay, yeah, for sure.
Okay. Okay, naitwa Kelly from Eldoret, watching the show. Napenda sana Baha, Baha, nakupenda sana huyu Kelly. Oh, Kelly, unajua ni jina ya dem na jamaa, huwezi jua.
By the way.
Hata Valentine pia, I don't know ni yupi. Okay, vipi Shaban? Mimi naitwa Sara, napenda kazi sana ya Baha. Baha, hongera. Hongera, sifa zako ni nyingi.
Manze jo, shukran, shukran.
Kutana na Vanessa, sawa?
Manze, Vanessa tamsaka.
Tafute.
Lazima. Lakini manze jo nimeona juzi jo amekuwa wako na kakitu kanaendelea na Rotimi. Na Rotimi pia kuna venye ni boys wangu. Kwa hivyo hapo hapo sasa itabidi nimetulia kidogo. Nimerelax.
Umepunguza moto.
Nimepunguza moto.
Eh. Wasumbue tu hawa watu hapo kwa Tyler Gang, eh? Wako tu hapo.
Ah, lazima.
Wako tu hapo.
Okay, kuna mwingine if kuna mwingine anauliza hapa kama will you date a fan?
To date a fan?
Eh.
I think no. No. Because I believe atakuwa na perception fulani yangu akini approach.
Ita change.
Na ita change because maybe mse atameet na mse anadhani anaonaga kwa TV na wase wawili tofauti.
But wewe ni mreal tu, usiingie tu na hiyo. Eh?
Tukipatana huku nje, you never know.
Ehe.
Yeah.
Unaweza fanya mambo yako, sio?
Yeah, inaweza kuwa.
Na lakini wanakusumbua, wana slide sana. Una deal nao aje?
Mi ubonga nao. Mi ndio maana kwamba mi try kuwa as real. Utani approach tubonge, tell me what you want, you know.
Okay, KUTV, hebu muulize huyu kaka kama ako na group ya WhatsApp ani add.
Ah, manze.
Aki watu wana maswali. Ni wasichana tu.
Poleni sana jo, mimi sina ka group ka WhatsApp. Juu natakaga ukipit kwanza tupatane pale IG. Tusuke kwanza hiyo IG manze iweze kuwa iweze mbaya sana. So but definitely in the future nita bring more connection to my fans. But like wanipatie tu ka time, ka patience kiasi.
Okay, good. Zawadi kubwa ambayo acting imekupatia ni gani kwa maisha yako?
Okay. Aya, acha nianze na I think accolade yenye ilinifurahisha sana kupata ni ya Mnet. Mnet Studios venye walifungua studio zao hapa Kenya 2013. Walinipatia accolade among various Kenyans ya umaarufu, acha niseme umaarufu kwa film.
Maarufu. Ah.
Na at the time I was just 13. Na nakumbuka nikienda hizo awards with my dad, sorry alipass.
Pole.
But manze, mimi nakwambia hiyo kwa tu mi my dad na bro tumepigilia masuti, tuko 13, tunakaa kwa hapo na the late Kadenge. Manze unakaa tu na akina Ojwang.
Unakaa na manyota wote.
Manze, wasi ulikuwa una look up ukiwa mtoi bado.
Ehe.
Bado mimi ni mtoi na nakaa nao. So I think hiyo ndio ilikuwa my best achievement.
Hata wasee wengi unacheki vile studio imejaa watu kama 50. Walikuwa wana look up to wewe, ndio maana wanataka wapige picha.
Manze.
Hongera pia vitu uliona pia watu wengine wameona hapa ndani.
Wamecheki jo.
What's next for Bahati? Nini unadu nini?
For Baha.
Oh, for Tyler Mbaya.
Okay. For Tyler Mbaya, exactly. But okay, Baha tulimaliza story yake Machachari. Poleni jo, najua wase ni ushinda wakiniuliza Baha atarudi lini kwa screens.
Weka wazi.
Mimi nataka tu niwaambie, hamjaona Tyler Mbaya. Hamjaona Tyler Mbaya. Baha aliwa nice. Tyler Mbaya manze, kwanza saa hii siko kwa teli sana. Hadi niko tu kwa tenje yako. Hapo tu nitakuwa na kama weekly manze na nakubamba vibaya. Oh sorry, vibaya sana. Si ni wa Kenya si ungoa. So acha niseme tu iko easy.
But mbona iko poa kwa sababu wewe ni mbaya?
Acha nikuambie, unajua kuna like wase wanaitwaje au ma Portuguese wanakuwaga na ulimi mzito.
Eh.
Unafind akiongea kizungu hadi akiwa Kenya, yu ngoa. But like sisi hatuwezi cheka mzungu aking'oa.
Lakini but anasikia ako fiti tu. Sisi tuna yeah.
Aking'oa hiyo kizungu, but sisi uangaliana na hii kizungu imekuja na meli manze.
Mazi.
Mimi husema niko so comfortable kubonga na Kiswa, lakini kizungu jo, mi try. Mi try tu.
Wewe jitetee tu hapo. But ni sawa. Asante kwa kuja, time imedai.
Itabidi. Nimeshukuru man.
Naona that's good 20 minutes for us.
Manze.
Parting shots kwa fans na wasee wote.
Parting shots. So Tyler Gang, keep it locked. Najua manze sijatoa ka video hii wiki, so nataka tu manze mchungulie pale around Friday hivi mtaicheki. Aya, and to newer fans, people who are wishing to follow me on Instagram, YouTube, mi nataka niwaambie I just got a lot in store for you, and it's in terms of shows na sio vines. So I think uta nice sana. So just keep it locked na have a nice and amazing day.
Okay, hongera, nakutakia kila la heri.
Manze.
By the way, mimi madem hapa amenituma sana. Wewe endeni kwenye Insta yake mmwambie sasa. Dorcas, nimepata message yako, ambia Baha nampenda sana. Beryl the same hapa nakupenda sana. Pati yake ya machachari.
Wanasemaje? Wanasema tu manze ni mapenzi jo, mapenzi.
Pati yake ya machachari iliweza sana. Okay. Hao ni watu wako.
Acha tuseme ni watu wa Baha.
Au sio? Thanks man.
Manze, nimeshukuru sana bro.
Okay, poa, kila la heri.
Yeah.
Good to meet you.
Good to meet you too.
You've done well. Kila kitu kizuri ambacho unakifanya katika maisha yako, walai kama huwezi kuchukua pumziko, ukirudi hutakuwa na nguvu, na ndio maana kijana Msudani, sauti ya kiume usipime. Nafanya hivyo.
Hey, woza woza. Ni JS Tumu Zinguas. Nimejaa kuspana ha, kumasis tukis jamus. Liatus, unazawes kungabus, makazimim. Najua mazee mnashindwa ni aje, so nataka kuambia hiyo inaitwa reversed
Sheng language.
Hola, Wagwan Tela Gang, is how? Uko chonjo? Uko freshi? Hapo sawa.
Wazaya. Aka. Eh? Mko freshi, mko chonjo, mko in the area. Mazejo, uko tuned in kwa KMTV, yani Kamau Mbaya Television Station. Hapo sawa. So maze, unajua uko tuned in kwa episode number mbekse, yani episode number 2. Yeah, utajua hujui. Hapo sawa. So mazejo, mi nadai tu utulie venye uko, piga kasip kasoda, tulia, relax. Kamale got you covered. Na mazee, jibambe na show, au sio? Keep it locked.